Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kuona ni kwamba msimu uliopita mwaka jana wote mlikuwa timu moja Jitus FC. Sasa hivi usajili Vunja Bei.
Oh.
Sasa inawezekana kule mambo imeshindikana, ibidi huko ndo Dream Team.
Ile brand imeenda kwenye vitu vingine.
Alafu watu waliona potential kwamba sisi kumbe ni wachezaji wakali.
Kabisa.
Kwa kuna namna tunaweza kuongeza nguvu kwenye timu zao. Ndio maana akaamua kutununua.
Hata Vunja Bei alitakiwa, alikuwa anaingia sema alichelewa, alikuwa na mambo mengi, alikuwa yuko Dubai.
Hatujatoka bure kule.
Ah, si ndio?
Ni pesa ndefu sana.
Sahihi kabisa. Mmejipanga vipi kwenye haya mashindano? Kwa sababu nimeanza kuona baadhi ya timu ambazo za masters zimekuwa zinafungwa tofautisha na timu ambazo wachezaji wamesema.
Ndio timu ina mastaa kuliko timu yoyote utakayoiona huko kwenye mashindano. Kuna timu ambayo yani ina mastaa na wanajua. Sijisemei mimi kwa sababu mimi nimesajiliwa kwa ajili ya dakika 10 tu za mwisho, uongo?
Yeah. Huyu tumemsajili, mkataba wake unasoma dakika 10 tu.
Dakika 10 tu.
Inaitwa dakika 10 za Whozu.
Zikizidi ni mkataba unasoma hivyo pale juu, contract na Vunja Bei.
Akizidisha hapo ni kipengele na akipunguza na yeye ni kesi. Kwa hiyo yeye na Vunja Bei
Nifunge nisifunge ni dakika 10.
dakika 10 za Whozu za mwisho.
Si ndio?
Ya, kwa hiyo tumepata mchezaji namba 9 mzuri, atashirikiana na Pogba pale mbele.
Ah, ni forward.
Forward namba 9 Magoli.
Niko na Pogba, msijisaulishe.
Okay.
Wakati nyinyi mnamkaba wote Pogba, Whozu huku mmemwacha ndo anawafunga.
Wanawajua watoto wa Dar es Salaam, ukimtajia Pogba wanamjua.
Sawa sawa. Mmejipanga vipi kwenye kundi lenu lile? Natoboa?
Tumejipanga vizuri na tunatoboa kama ambavyo mmeona, kambi yetu sio ya kitoto. Tuko vizuri kuanzia ulaji, kulala, mazoezi, kwa tuko vizuri.
Yaani kiufupi ni kwamba tafuta timu yoyote ambayo imeshiriki haya mashindano ya Samia Cup ambayo hata wamefuturishwa basi tuseme. Yaani nyinyi mmekuja hapa kwa sababu sisi tulikuwa tunafuturu. Na tumewakaribisha nyinyi mje kula futari yetu.
Maana
Unaoona wote wao walioko wote huku ni wachezaji wa Vunja Bei FC, au sio?
na kamati hapo hiyo.
Nitafutie timu yoyote inayocheza Samia Cup ambao wamefanya hivi.
Maana Pattern tumemkuta na wale wachezaji wake wanakula miogo kule Coco Beach. Sasa ndio maana amefungwa 6 wale madogo.
Maskini yangu. Ndio maana amefungwa 6 na nilijua. Kwa hiyo yani tuko vizuri. Hapa saa ngapi? Saa 3 mazoezi.
Tunaenda tizi.
Yani hii ni futari tu, baada ya hapa pia kuna mazoezi.
Eh bana.
Baada
Alafu baada ya mazoezi tunarudi kambini.
Ni plani kuchukua kombe ile.
ndio malengo makubwa.
Si ndio?
Basi kama vipi wao wanaocheza huko wengine, wao wanafuturu.
Wasije kwa sababu
Shifter anaongea sana, nikuta sijui ni msemaji wa timu gani anaongea maskini, kumbe hata afuturu maskini.
Si ndio?
Kama leo aje huku afuturu.
Sawa sawa.
Kaka ndugu yangu yule.
Okay.
Kwenye mashindano Whozu mko na mchezaji ambaye alishawahi kusajiliwa na Coastal Union, Alikiba yuko na kikosi pale.
Mwana mmoja tu. Ndio nimemsema, hakuna wewe mwana mmoja kumbe.
Mbele ya Akiba mtatoboa kweli?
Yeye anaizungumzia timu ya Akiba. Sasa kama wale ufunguzi tu
Mbele ya Akiba
Timu ya?
walifungwa eti Alikiba kwamba eti tunatoboa mbele yake.
mtatoboa kweli?
Wale wakifunga kama wamefunga na wakifunga kama wamefunga.
Sasa wale ni mandonga wa miguu.
Ndio kauli mbiu. Ukiuliza wenyewe wanasema hivyo kwamba sisi tukifunga kama tumefungwa na tukifunga kama tumefungwa.
Hamna kitu.
Kwa hiyo
Si ndio?
Hawana cha kupoteza.
wana enjoy wenyewe kufungwa.
Sawa sawa. Mwaka jana msimu uliopita ulikuwa unaingia na kitofauti pia. Timu yako ilikuwa mkiingia uwanjani lakini walikuwa kitofauti wanashangiliwa nje na nini. Chimama alikuwa na vibe Whozu Whozu.
Hao watu wote utawaona.
Huku sasa ndio itakuwa balaa kabisa huku.
Sasa siku ya mechi nafikiri tunacheza tarehe 26.
26.
Na nadhani kuanzia kutokea hapa HQ hapo kwa Vunja Bei kwenda uwanjani kutoka kuna magari 24 na king'ora.
Safa.
Msafara utaanzia hapa, utaenda tu hapo. Na magari ambayo yataongozana mtayaona. Hao tuliowataja na wengine zaidi wa wasemaji wengine, kuna timu ina wasemaji. Mimi sio msemaji, mimi ni mchezaji. Hapa namsaidia mkubwa, nikiwa mkubwa anajua anataka niongee. Namsaidia mkubwa kusema, lakini nimekupa hiyo, mtakuwepo Na kutakuwa kuna gari pia la watu waandishi wa habari. Nyinyi mtatangulia tu mbele.
24. Kwa hiyo magari
Msafara wa magari.
Na king'ora kutoka hapa mpaka hapo uwanjani.
manne, magari manne wanaume, 20 hao nakuwa ni wadada kwa ajili ya kushangilia.
Ah, kwenye huo aliyekuwa shemeji yako atakuwepo.
Wote watakuwepo mpaka maex ndugu yangu. Tumekusanya kile engo.
Sisi hatuwezi kuja kushabikia na watoto wa kiume jamani. Sisi gari nne zote makosta ni wanawake.
Yaani ndio timu ambayo itakuwa inasubiriwa kwa hamu kwenye haya mashindano.
Si ndio? Pengine kuna mtu gani ambaye mlitamani?
Umeenjoy iftari lakini?
Alhamdulillah.
Sawa.
Kuna timu gani pengine mnaitamani sana kukutana nayo?
Na wengine waandishi pia mmeenjoy iftari.
Mbona mjibu?
Nani wale walioshinda juzi wale?
Mtembea watu.
Watu wa Fole. Ndio tunataka sana.
Ndio hao tunaanza nao vijana hao nilioangalia juzi.
Hapo ndo tunaanza nao.
Wapo kina Ndaro pia.
Sasa yeye mnyamaza bana. Tuheshimiane mkubwa.
Usitaje hiyo jina.
Mtuheshimiane.
Mnawapokeaje? Kwa sababu nao pia wamesema kwamba hakuna timu ambayo inawashinda pale, kwamba watatembeza kipigo.
Mkubwa. Naye ameongea.
Ndaro
Ndio unamjua sasa.
Sasa yule ameshinda kumlea Lola ataweza kucheza mpira.
Yule kamdomo.
kashindwa.
Kumlea mtoto wangu atashindwa kucheza mpira jamani. Hebu tuongee vitu vya serious, ongea watu wa Fole, ongea this vibe, ongea watu. Kuna watu timu kibao zinaweza.
Wakifuzu makundi na mimi nakuhakikisha nakupa hela. Wale akina Ndaro wakifuzu makundi.
Acha KIPOTOSHI maneno.
Ndaro mwenzako anachezea majani, anachezea mademu.
Yaani enda bana anakuja tu kupata clip mbili za kuposti jioni basi.
Za kuposti pale. Kwa sababu mwenyewe anajiposti yeye tu muda wote. Aposti wenzake, anajiposti yeye muda wote kwa uwanjani. Kwa nini aposti wenzake?
Ile timu ina wao wako kama watano.
Ndio maana amekimbia.
Ndaro, Azabo itabidi aposti kwa pamoja. Wenzika aposti amevaa suti, yeye ndio yuko uwanjani.
Yaani yuko mwenyewe tu aposti wenzake.
Anajipendelea sana. Kwa hiyo
Anajipendelea sana, mtu gani anajipendelea peke yake? Ndio mimi mwenyewe nimemkimbia.
Sasa.
Nimeona aniweza. Mtoto wangu mwenyewe kamshindwa.
Abby Chams naye ameanza maneno, ameingiza timu tu, anasema yeye ameingiza timu dakika za jioni, anasema hana wa kumtisha.
Angejibu jamaa nani?
Sasa yule hatuwezi kubishana naye kwa sababu hajui mpira. Kwa sababu nimeona hata kauli yake moja anasema nimekuja kuchukua Samia. Eti sasa Samia ni jina la mtu, yeye anashindwa kutofautisha mpira na jina la mtu. Kwa hiyo tunamwangalia tu, tunamkaribisha kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Baadaye ndo akita mkaa sawa. Sasa hivi tunamkaribisha.
Si ndio? Neno kwa mashabiki yenu uwanjani.
Neno ni kwamba tunacheza siku ya Alhamisi, Vunja Bei FC tunacheza na watu wa Fole.
26.
Mechi yetu ya kwanza, na kama mnavyotuona, wanaotuhoji hizi mic zote zimekula zimeshiba. Shout out sana kwa Vunja Bei. Mimi pia nimekuja hapa kama si nimeshiba.
Wamesisitiza sana
Mimi nimeitwa hapa, nimekula, nimekula, nimekuja, nimekula, nimeshiba.
Alhamdulillah.
Kapteni wa
Nje ila ni wachezaji wa Vunja Bei FC. Timu ikishinda laki, ikitokea tumedraw inakuwa ni nusu hiyo, maana mwenye 400,000 anakamata tatu, mwenye 300,000 anakamata 1.5, mwenye 200,000 anapata laki, mwenye 50,000.
Moja. 1.5.
Huko naona eh? Sasa timu gani nyingine ya Vunja Bei FC ambayo itakuwa na hiyo utaratibu? Vunja Bei FC tumemchukua mpiga gita kutoka katika bendi ya Lawata ya mwanamuziki Heritier Watanabe kutoka Kongo, atakuwa akiburudisha kila baada ya machi ikiisha. Machi imeisha, tuna miziki eke nini wana ndembo eke na miziki, mpira inaendana na nini na miziki. Siku hiyo ndio utaona utofauti yetu. Tumeongelea juu ya Costa 20 juu ya watu wa kushangilia. Niseme tu kwamba hiyo itakuwa ni kwa ajili wa machi wa kwanza. Matokeo ya machi ya pili tutaongeza, na vile vile tukivuka hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine, kwa sababu ya ukubwa na ya hizi mchuano na kwa sababu pia imebeba jina ya Le Madam President, kila mchezaji atapewa vocha ya 1 milioni ya kufanya shopping mwenye kila duka zetu za Sinza na Kinondoni.
Ukiachana ile ya kinne ile.
Ewa.
Ukiachana na ile, tukivuka kwenda hatua ya mtoano ambayo iko nafuata, sisi ndo timu pekee zetu yafuata Kariakoo na Karume China. Angalia quality, unaona hii naweza ukamvuta aichaniki huko, naona eh?
Jezi panda ndege.
Jezi imekatiwa tiketi, imelipiwa kodi.
Nilipewa kodi.
Hii jezi ni kihalali. Achana watu wanaagiza wana kitu original, Vunja Bei. Eza ekpe makasi, eza ekpe vraiment, eza ekpe likolo. Leki ba ekpe nyonso na kati ya Samia Cup. Sisi ndio timu bora yenye nguvu, yenye uwezo kuliko matimu mengine yoyote ile. Na hivi ninavyokuambia, tuna barua kutoka TFF ya Wallace Karia. Wanasema timu ya Vunja Bei kwa uwezo ambao tuko nayo, wanataka mwakani icheze mchuano za TFF, kwa maana ya ligi daraja ya kwanza, ligi kuu, ikiwezekana hata kimataifa ambako Yanga, Simba wameshindwa kuvuka kwenda robo. Hiyo ndio Vunja Bei FC ambao tunaenda kuipeleka. Kwa hivi tunaongea sasa hivi, kama mnatoka hapa mnaenda Samia Cup, mnaenda kuangalia bonanza au mnaenda kuangalia mazoezi ya matimu mengine, ila mchuano rasmi Alhamisi, Vunja Bei FC, weka mbali na watoto. Wachezaji wetu wote wana leseni. Yaani mchezaji kitokea anaumia, mchezaji wa timu basi ni matibabu South Africa. Uko naona eh?
Vunja Bei.
Vunja Bei. Mbona mchezaji anaumia, mnaambia soli soli mwanangu, ah ah. Unampuliza ah ah, South Africa katika hospitali kubwa sana kule.
Bana team captain, tumalize bwana.
Uko naona hiyo ndo, hizo ni machache juu ya timu yetu.
Na haya ni machache aliyoongea.
Kapteni
Kwa hiyo msemaji yupo, tunamuongezea mwingine kesho, msaidizi wake atakuwa ni MC Eliud. Kwa ni timu iliyokamilika vizuri. Karibuni sana tarehe 26. Neno letu la mwisho, Vunja Bei bingwa.